Tuanzie hapa. Okay, umekuja kwenye uzinduzi au kwenye listening party ya Romy Jons. Kuna ngoma nyingi. Pengine kwenye moja kati ya ngoma kuna sauti yako.
I don't know kwa kweli. Sina kwa sababu sijafanya naye, but we have a time. We can do it. Yeah.
Nzuri sana. Romy Jons na wewe ni washikaji sana. Pengine kuna ngoma yoyote ambayo ukiacha ambayo ipo kwenye album, kuna ngoma yoyote nje ya album umeshafanya?
Hapana, nimesema before, sina ngoma, labda baadaye. Yeah.
Tukitoka kwenye issue za album.
Au Kiingereza kinakusumbua?
Tukitoka kwenye issue za album, Aslay mdogo wako sana ameachia ngoma ya Chuki juzi, imeleta mtafaruko mtandaoni kwamba Aslay ana tatizo gani na nini na nini. Na wewe ni mmoja kati ya washikaji ambao walipost na kuisupport pia. Baada ya kusikiliza ngoma, kuna kitu chochote alikwambia kilichomsukuma kuandika ngoma? Kwa sababu kwa watu wengi inachukuliwa ni kama ameandika true story ambayo anakutana nao this time.
Let me tell you something. Aslay ni msanii kama wasanii wengine ambao wanatakiwa kupata support. Kama ninavyowasupport Wasafi ndivyo ninavyotakiwa na support wasanii wengine, kina Aslay, kina Dogo Janja, kina Madee, wote ambao mimi nawasupport sana, almost asilimia kubwa ya wasanii. Kwa nini unasema Aslay? Kwa sababu ya nyimbo yake. By the way, nyimbo yake ni nzuri. Kama nyimbo nzuri lazima isapotiwe. Atasapotiwa na nani kama sisi tukikaa chini? Tupo kama as a team. Sawa?
Inaonekana kama ni true story hivi.
Of course inaweza ikawa ni kweli kila kitu anachokiimba mtu, kama mimi nilivyosema nakomana jiji la Dar, see what's the say my name, what the nyimbo nyingine nyingi tu. Tunaimba kutokana na story ambazo tuko nazo. Huenda ameyapitia haya mtoto wa watu, that's why ameimba, na nyimbo yake ni kweli, ni nyimbo ni tamu, nzuri, ukisikiza unasema wow, Aslay ameimba nyimbo ametulia. Yaani anazungumzia the real life aliyoipitia. Kuna watu wanataka kumwangusha, ni kweli. Umeelewa? Kuna watu wanataka yani afe kimziki, ni kweli. Kwa hiyo wanapenda kumuona akiwa tu yuko idle idle. This is not good. Sawa? Tusaidiane kwa pamoja. Nyinyi mko tayari kumuona Aslay anakuja kuwaomba hela? Mko tayari? Msaidieni basi. Postini kazi zake basi. Sio? Msio watu wa sehemu moja kuegemea, hatutakiwi kwenda hivyo. Sisi wote ni Watanzania na sisi wote ni wasanii. Tufanye kama tunavyowasanii, tunavyowasupport wasanii wengine jamani. Naongea kutoka moyoni mwangu.
Sawa.
Tusapoti wasanii wote, sio tu wasanii tofauti. Mimi siko as a team, mimi sina timu ya mtu yoyote.
Okay.
Mimi ni mimi, yes. Another question.
Okay, sawa. Okay. Ukitoka Bongo tuanze tu Uganda alafu tukuache ukapumzike. Zari amezunguka kwenye mitandao ya kijamii this time baada ya kile kivideo full utakuwa umekiona. Wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanampenda sana Zari. Baada ya kuonana ile pale ilikuwaje?
Niyo tu mkweli, sikuwa naelewa vizuri kwa sababu kwa kumeongea Kiingereza cha Kiganda ikawa shida kwangu. So naomba tumpumzishe yule dada, sitaki kuongea naye.
Wasafi Festival imeanza sasa hivi. Kuna mkoa wote ambao tayari tunaweza tukakuona?
Siwezi kujua sana, ila nataka nione Wasafi Festival wakichukua wasanii kama walivyokuwa wanafanya watu wengine. Wasafi Festival wasiende kama Wasafi Festival tumezoea kumuona Rayvanny, tumezoea kumuona sijui nani Lava Lava, Harmonize, sijui Diamond. Diamond ajaribu kuongeza wasanii wengine kwa sababu amesema hii ni yetu sote. Kweli iwe yetu sote, sio yetu sote kwenye mitandao, but ndani hakuna cha wetu sote. Naongea kutoka moyoni kwa sababu mimi niko ndani na wasanii wengine wanaoleta changamoto kwangu, na mimi namwambia as my brother, hii yetu sote iwe yetu sote kweli. Tua zake anazoenda achukue wasanii na wengine ambao wapo ndani. Kuna wasanii wako wengi, aongeze. Si ndio? Kuna Roma, kuna Stamina, kuna Maua Sama, kuna mimi, hata mimi asiponichukua I don't care. Ila kuna wengine pia ambao wameshatoa ngoma zao ziko hit song. Ajaribu kupembua na kuweka wasanii ili Wasafi Festival ambao tunajivunia sisi kama sisi Wasafi iendelee kuwa juu na watu waweze kuona kama kuna wasanii wengine wanafanyaje, wanakuwepo na kuperform na kupata fursa, kwa sababu yeye anatakiwa kutoa fursa kwa wasanii wengine kama anavyosema. Ni
Okay, Shishi, last time tuliongea au ulizungumza kwamba kwa utoe ngoma ukasema sasa hivi nina hela.
hayo maneno yako tu na wewe kijana wewe kumbe ndio unafanya maneno.
Ikaleta maneno mtaani sana. Ikaleta maneno mtaani sana kwamba mashabiki zako, no.
Mimi ni mtu wa kuongea lakini sio, unajua mimi nikiwa hata na 20,000 mwenzio na hela hapa, ngoja nikuonyeshe.
Mashabiki zako.
Nazo. Sisi ni hela. Wingi wa hela unaanzia shilingi ngapi? Buku. Kwa hiyo hizi ni shilingi ngapi? Mimi nina hela, si ni hela zangu. Hizi zinanitosha mimi kwa maisha yangu. Kwa hivyo sijazungumzia mtu mwingine kwamba eti oh sijui nini, hapana. Mimi nimejizungumzia my personal. Did you get me? Kwamba nitafanya pale ambapo mambo yatakapokuwa yameenda. Naangalia soko.
Kiukweli niwaambieni ndugu waandishi wa habari, muziki sasa hivi hamna.
Okay, asante sana.
Romy Jons mwenyewe mmoja kati ya washikaji ambao sasa hivi tunasubiria kusikiliza album.
Kama bwana, umeandaa hii ni nahisi kwa Bongo ni tukio la pili.
Alhamdulillah.
Tulifanya kwa Vanessa Mdee Leasing kwa kusikiza ngoma zetu ambazo ziko kwenye album, ingawa Vanessa ilikuwa ni EP.
Ndio. Okay.
Lakini watu wengi wakawa wamedis sana kwamba issue ya kuachia album kwa sasa hivi bwana haina soko sana. Wewe unachoki?
Mi nadhani kwa album kila mtu ana target yake. Kwa sababu kama album nje inauzika, Bongo haiuziki. Unaweza ukatoa album na ukaenda kuiuza nje. Ni jinsi gani ambavyo umejipanga kupitia labda soko lako, kupitia target. Kwa mimi target yangu pia kwanza haikuwa kuuza album. Target yangu ilikuwa ni mimi kufahamika kama RJ the DJ, kwa sababu wengi wao bado hawajui kwamba kwa nini nyimbo ni yako na wewe hujaimba. Kwa hiyo nikitoa album, nyimbo zikiwa nyingi mule zaidi ya 20, kila siku nyimbo zinapokuwa zinazidi kutambulishwa, zinazidi kupigwa, watakuja kuelewa kwamba kumbe kuwa na nyimbo na kutokuimba unakuwa sio wewe tu ndo muimbaji. Inakuwa ni nyimbo unaweza kuwa ni yako kwa sababu wewe ni ukawa ni executive producer, kuanzia kutafuta beat, kuanzia kutafuta wasanii, kuanzia mashairi, kila kitu ndio kinachofanya nyimbo inakuwa ya kwako.
Okay, sawa Rom Jones. Tumetoka kuongea na Shishi Baby hapa. Wewe ni Vice President wa Wasafi, right? Na amedis kwamba nyie mmetumia slogan ya hii ni yetu sote kama Wasafi, ya wasanii wote na wananchi wote Bongo. Lakini mmekuwa mkipendelea sana wasanii wa Wasafi wa WCB, kwamba yani mnakuwa mpembui vizuri, wasanii wako kibao na wametoa ngoma ziko hit sana. Waga mnatumia vigezo gani kwa point wasanii kupeleka Wasafi Festival na wakati kuna wasanii wakali sana wako mtaani?
Sasa hapo kama kila mtu ana kitu chake binafsi, unajua. Kwa mfano labda tukamchukua Billnass, tukamwacha labda kwa mfano kipindi cha kwanza tulivyomchukua Young Killer tukamwacha Billnass. Watu wa mtaani si wanaweza wakasema hivyo. Ule muda wa Billnass ulikuwa haujafika. Sasa hivi tumemchukua Billnass, labda tumemwacha tuseme Dudu Baya. Dudu Baya muda wake ulikuwa umeshaisha. Sijui umenielewa. Kwa hiyo kila kitu kina muda wake, kila mtu ana muda wake. Huwezi kusema kuna watu wengi wamehit. Kwa hiyo watu wote waliohit mtaani tuchukue tuende nao Wasafi Festival. Haitawezekana. Kila mtu mwenye muda wake utaonekana kwa right time. Yeah.
Okay, swali langu la mwisho kwako. Wasafi Festival inafanyika sasa hivi. Lakini wakati inaendelea maneno mengi sana yamezuka kwamba mnamuumiza sana Diamond, ndio maana show zake sasa hivi zimekuwa hazina ubunifu yani. Kila siku mchana na usiku anafanya show. Ndio maana show zimekuwa za kawaida sana. Umeelewa? Hilo ona alizungumziaje?
Sasa hapo inategemea ni nani alosema show za kawaida. Mimi ambaye nipo ndani ya show sioni kama show za kawaida. Na ndio maana labda show zinakuwa ni nyingi. Inategemea na mashabiki. Kuna mashabiki wa upande asi na mashabiki wa upande chanya. Kwa labda mshabiki wa upande asi akaona yeye ni sio sawa na mshabiki wa upande chanya akaona ni sawa. Kwa mimi nilikuwa ndani ya mchezo na baadaye nakuja kuona nje mchezo, naona kabisa tunafanya kitu tofauti, na ndio maana labda show zinaongezeka. Festival ina mikoa tofauti. Lazima mikoa yote ifanyike. Kupitia hiyo mikoa ndo kuna watu wengine wanaona kama Bujumbura haikuwepo kwenye Wasafi Festival. Wamekuja kuona Bujumbura. Bujumbura wamefika watu zaidi ya 100,000 kama sio 70,000. Kwa hiyo ni tofauti. Kwa hiyo ingekuwa kila kitu ni kile kile, mtu asingepata show zingine. Yeah.
Labda la kumalizia ni kwamba moja, albamu yako ina ngoma ngapi? Mbili, kuna wasanii wa nje na wangapi? Tatu, ukitoa kwamba tunaisikiliza leo, washikaji ambao wako Bujumbura huko na wanatamani kuipata, tunaipataje?
Album ina nyimbo 20. Album ina nyimbo 20, ina wasanii wengi sana, ina wasanii kutoka Jamaica, ina wasanii kutoka Nigeria, ina wasanii kutoka South Africa, ina wasanii kutoka hapa hapa ndani Tanzania. Tarehe 16 itatoka rasmi. Kabla ya tarehe 16 itasemekana inatoka wapi, inapatikana wapi, saa ngapi katika digital platform zote, na ikiwezekana pia tunaweza tukafanya launch, tukaita tena waandishi wa habari na tukaburudika kwa pamoja. Leo ni siku ambayo tunasikiliza nyimbo kadhaa na kutoa maoni pia. Je, tukitoka hapo tunafuata nini? Tutaambiana kwamba nyimbo inatoka mwezi gani, tarehe ngapi, saa ngapi. Hatuwezi kusikiliza zote na kwa tumesikiza album nzima. Yeah. Asante sana.